Mwenge wa Uhuru unatarajiwa kukimbizwa wilayani Muheza umbali wa kilomita 84 na utapita kwenye tarafa tatu, kata 9 kati ya 37, vijiji 18 kati ya 126 pamoja na vitongoji 35 kati ya 494, na inakadiriwa jumla ya wakazi 54,578 kati ya wakazi 200,338,260 watapitiwa na Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru utapita kwenye jumla ya miradi 8, na kati ya hiyo mradi mmoja utawekwa jiwe la msingi, miradi mitano itakaguliwa na miradi miwili itazinduliwa. Miradi yote hiyo inagharimu bilioni za Kitanzania bilioni 4 milioni 379 422 212, ambapo serikali kuu imetoa zaidi ya milioni 495.5, halmashauri imetoa milioni 32, nguvu za wananchi ni zaidi ya milioni 3.3 pamoja na wahisani. Kwa kuwa mwenge tunaopokea tarehe 15 siku ya Jumatatu, basi siku ya Jumapili inshallah, kwa maana ya kesho tarehe 14, tunatarajia kuwa na Mwenge Nyama Choma Festival hapa hapa Muheza katika uwanja wa Jitegemee kata ya Tanganyika. Na katika mkesha huo wa Mwenge Nyama Choma Festival tutakuwa na wasanii wetu akiwemo mfalme wetu ndugu yetu Ali Kiba, mfalme wa Bongo Flava. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwatangazia wana Muheza, Wanatanga, Wakorogwe, Wapangani, naomba kesho Tanga nzima inahamia hapa Muheza pale uwanja wa Jitegemee. Tutachoma nyama, tutakula, tutasherehekea mapokezi ya Mwenge wa Uhuru siku ya Jumatatu. Lakini pia naomba nichukue fursa hii sasa kutangaza rasmi mabalozi wetu wawili wa vijana na mazingira katika wilaya yetu ya Muheza. Kwa heshima na taadhima, naomba niwatambulishe mabalozi wa wilaya Muheza kwenye maeneo ya vijana na mazingira. Tutakuwa na mabalozi wawili, mmoja wa kiume na mmoja wa kike. Namba moja, tunamtangaza kwenu Rais wa Crown Media ndugu yetu Ali Kiba kwamba yeye kwa wilaya yetu ya Muheza ndio atakuwa balozi rasmi wa vijana na mazingira, na tunafanya hivi kwa kuangalia mchango wake mkubwa aliokuwa nao kwa vijana wa taifa hili. Ndugu zangu wote tunafahamu tukimwongelea rais wa Crown Media Ali Kiba, kwenye michezo yupo, kwenye kilimo yupo, kwenye sanaa yupo. Naamini uwepo wake kama balozi katika wilaya yetu ya Muheza utachagiza kwa kiwango kikubwa maendeleo ya vijana katika wilaya yetu ya Muheza. Na habari njema nilokuwa nayo kwa Watanzania, sisi hapa Muheza lengo letu tunaenda kufungua uchumi wa wilaya. Sisi hapa tunaongoza kwa uzalishaji wa machungwa na viungo vyote, kwa maana ya karafuu, iliki, mdalasini, pilipili manga, mchaichai, lakini mpaka na kokoa. Tunazalisha zaidi ya tani 300,000 kwa mwaka. Kwa hiyo kwa Tanzania tunaongoza kwa uzalishaji wa viungo na machungwa. Na Ali Kiba sasa hivi amekuwa mdau mkubwa sana wa sekta ya kilimo. Imani yangu uwepo wake kama balozi wa vijana na mazingira hapa Muheza anaenda kufungua sasa uchumi wa vijana kwenye sekta ya kilimo.
Aina ya miradi tunayoifanya ni miradi mizuri mikubwa kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema hapa, na ni shukrani, tutoe shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kuwa na miradi hii. Sisi kazi yetu ni kuiomba, lakini na kusimamia utekelezaji wake. Imani yangu ya kwamba yatakayoonekana yatamtia moyo hata Mheshimiwa Rais ya kwamba hela zinazokuja, fedha zinazokuja Muheza haziji zikaingia shimoni, zinakuja kufanya kazi iliyokusudiwa ya kuwarahisishia maisha wana Muheza, ya kuwarahisishia maisha wa Tanzania. Kwa hivyo kama ambavyo imesemwa, ni matumaini yangu kila mtu macho na masikio yake atakuwa Muheza kuanzia kesho jioni mpaka tutakapoachana na Mwenge siku ya Jumanne asubuhi wakati tunaukabidhi kuelekea Pangani. Lakini kitu kimoja ambacho nataka kusema ni kuhusiana na jambo la utalii Muheza, iwe utalii wa ndani ama watalii ambao wanatoka nje ya nchi. Tunavyo vivutio vingi hapa, tuko kwenye Magila Waterfalls, lakini na kuna kampu nzuri hapa tumekuta wazungu wazungu wengi hapa wameweka, na sisi utalii wa ndani kidogo unakuwa unasuasua.
Lakini niwakaribishe sana, ni sehemu nzuri ambayo unaweza kupumzika wewe, ukapumzika na familia yako na ukapumzisha kichwa na kuvuta mawazo mapya kwa ajili ya kuendelea na shughuli zako za kila siku za kujitafutia mkate.